Unajua simu yako inaweza kukulipa zaidi ya mshahara wa siku kwa wengine? Ndiyo kabisa. Unaweza kutengeneza shilingi 50,000 kila siku ukiwa nyumbani, ukiwa kazini au hata ukiwa safarini. Hakuna mtaji mkubwa, hakuna website wala YouTube channel. Karibu kwenye Daizo Fursa, mahali pekee unapopata mbinu halali, rahisi na zinazofanya kazi kwa vitendo. Leo nakuambia njia tatu rahisi ambazo unaweza kuanza nazo mara moja. Usisahau kusubscribe kwa sababu kila wiki tunakuletea fursa mpya zinazoweza kubadilisha maisha yako. Njia ya kwanza. Njia ya kwanza ni freelancing rahisi kwa simu yako. Kuna app na website ambazo zinakupa kazi ndogo ndogo kama kutafsiri maandiko, kuandika captions, audio typing, hata graphics rahisi. Kila kazi inalipa kati ya shilingi 50,000 hadi 20. Ukiamua kufanya kazi tatu tu kwa siku, tayari una 50 mfukoni. Huna haja ya mtaji, unachohitaji ni simu, bando na bidii kidogo tu. Na cha muhimu zaidi, kazi hizi zinakupa uhuru, unafanya muda wowote, mahali pokote. Njia ya pili. Njia ya pili ni reselling mtandaoni. Hii ni rahisi sana. Unatengeneza faida bila hata kuwa na stock ya bidhaa. Unachukua picha kutoka kwa suppliers, unazitangaza WhatsApp, Instagram au TikTok. Mteja akilipia, unapeleka oda kwa supplier na wewe unakata faida yako. Mfano rahisi, ukiweka faida ya 10,000 kwa bidhaa moja na ukauza bidhaa tano tu kwa siku, tayari ni 50,000 safi bila jasho. Hii ndiyo biashara ya karne ya sasa na unaweza kuanza sasa hivi bila hata mtaji mkubwa. Njia ya tatu. Njia ya tatu ni micro jobs za content. Hapa kampuni na app zinakulipa kwa kazi ndogondogo kama kushiriki video, kuandika maoni, kupiga picha rahisi au kushiriki link. Inaweza kuonekana ndogo, lakini ukifanya kazi 5 hadi 10 kwa siku, unajikuta unavuna 50,000 kwa urahisi kabisa. Faida kubwa ya njia hii ni kwamba kazi zake ni za haraka, rahisi na huwezi kuzikosa. Hata ukiwa unapumzika, bado unaweza kuingiza hela. Rafiki yangu, simu yako siyo ya WhatsApp na Facebook pekee, ni mashine ya kutengeneza fedha. Swali ni, utaendelea kuitumia kwa starehe pekee au utaamua kuigeuza kuwa chanzo cha kipato chako cha kila siku? Niambie kwenye comment, ipi kati ya hizi njia tatu unaona unaweza kuanza nayo leo? Na kumbuka, hii ni Daizo Fursa, channel inayokupa mbinu halali, rahisi na zinazoweza kukuweka mbele ya wengine. Bonyeza subscribe sasa hivi, washa kengele na usipitwe na fursa zinazokuja. Kumbuka daima, fursa haiongoji mtu, ni wewe kuchukua hatua sasa.